Hapo jamani, niwaombee mtawale. Bwana asifiwe. Yaani sisi tukiwaita mtakuta red carpet tumewanunulia nini fanyeni, ila kama hamjawa watakatifu mkaitwa tu waimbaji, yaani una shida. Hamisa tutaagiza na fundi mitambo wa kutosha, kila pale itakula wali na chipsi, ila anasema iweni safi ninyi mnaosukua vyombo vya nani jamani? Uimbaji ni mradi wa Mungu, kama ambavyo wewe unaanzisha mradi wa kibanda. Lakini leo kuna kwaya zinamuingiza Mungu hasara. Kwaya haina faida kanisani. Ukiipanga kwenye kundi imedhalilishwa. Mmetuona nini? Mungetuma ya vijana, sisi watu wazima na nini? Yaani kuna kwaya ni mzigo. Zipo hazipo? Pongeni mkono, Bwana asifiwe. Roho ya utume imepotea au haijapotea? Mkiitwa kwenye effort mtaenda wote. Hakuna wanaenda watano na watano nao kati ya watano watatu ni wagonjwa. Wamebaki wangapi? Ila acheni wachungaji tufanye sehemu yetu na nyinyi mfanye sehemu ye. Leo ukitaka kufanya mahubiri Nyang'anga, iguse baya Nyang'anga, masharti itakayokupatia 300 na kidogo na ushehe. Bwana wako wanunulia viatu vya pilao na kadhalika na kadhalika, ila wakiitwa kwenda Nairobi ni msongo wa mbele kwa hata mwenye mimba ya miezi 10 na mingapi unamwona anabebelea begi la ni mzigo, sio mzigo.